Ni saa 4 dakika 12 kwa saa za Afrika Mashariki. Mtazamaji wa Mbuyuni TV, kama ndo kwanza unaungana nasi katika matangazo yetu, ikiwa hii leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Karibu sana kwa moyo mkunjufu katika kipindi chetu cha demokrasia. Wakati huo niko na mwenyekiti wa Jukwaa la Wanasiasa Vijana Tanzania ambaye niko naye hapa, atapata wasaa kujitambulisha majina yake. Sasa mtazamaji, kupitia namba 0760208990 ndio namba yako kuchangia maoni yako kwa kile ambacho utakwenda kukisikia hapa ndani. Kwa niaba ya timu nzima ya Mbuyuni TV tukualike kwa moyo mkunjufu mtazamaji, karibu sana. Naam bosi, habari za majukumu?
Salama.
Kwema kabisa.
Tuko vizuri.
Aisee mtazamaji, na imani natamani kukusikia majina yako na shauku kubwa kabisa kwa sababu mimi binafsi kuna majukwaa mengi ambayo nimekuona nikafanya jitihada nipate kufanya mazungumzo mawili matatu na wewe. Hii leo umetufikia hapa studio zetu za Mbuyuni TV. Kwanza wewe kufika hapa unajisikiaje?
Mimi najisikia furaha kwanza kuona ni media ya vijana na mnachapa kazi kiukweli.
Sawa kabisa. Mtazamaji anataka kusikia wazifa wako katika taifa hili la Tanzania wakati huu anakusikia akiwa pande kuu nne za dunia, yani nyanda za juu kusini mwa Tanzania, kanda ziwa na maeneo yote ya nchi hii ya Tanzania. Nataka kujua kwamba wewe una wazifa gani na majina yako tena kwa mara nyingine.
Mimi kwa jina ninaitwa Shiganga George. Mimi ndio mwenyekiti wa Jukwaa la Wanasiasa Vijana Tanzania WAVITA. Kama ulivyosema umenitafuta, ni mara nyingi wananitafuta lakini kunipata inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti wa hili jukwaa taifa la wanasiasa vijana, kwa ufupi tunaita WAVITA.
Sawa sawa. Sawa, hii leo bana, nadhani umeingia penyewe. Tutaka kujifunza mambo mengi sana katika hususani katika kipindi hiki tupo katika harakati za kuelekea katika uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika nadhani Septemba 29, si ndio?
Oktoba.
Oktoba 29, 2025 mwaka huu. Sasa ni mambo mengi ambayo na sisi kama jamii, kama taifa ama kama wananchi tunatamani kuelimika kutoka kwenu nyie viongozi ambao ndio ambao mnaiwakilisha serikali katika kila nyanja. Sasa mtazamaji, pia na mimi binafsi nataka kujifunza kitu kimoja ambacho kinaitwa demokrasia. Nataka kujua nini maana ya demokrasia na demokrasia inatumika katika mazingira gani. Labda tuanze haraka haraka kwa kutuelezea demokrasia ni
Tunapozungumzia demokrasia kwanza tuangalie nyuma kidogo kwenye nchi yetu.
nini.
Tukiangalia nchi yetu tunasema ni nchi ya demokrasia. Tunapozungumzia demokrasia nini? Kiufupi tu kwamba nchi ambazo ziko kidemokrasia ni nchi ambazo hazina vyama vingi vya siasa. Kwa tunapokuwa na vyama vingi vya siasa maana yake tuna practice democracy.
Sawa sawa.
Kwa mfano ukiangalia nchi yetu ya Tanzania ina vyama 19 ambavyo vimesajiliwa, maana yake tuna practice ile demokrasia. Kwa hiyo tunapoenda demokrasia ni ile uhuru wa kufanyaje, wa kuchagua.
Sawa sawa.
Ninaenda kwenye uchaguzi, ninaamua kumchagua mtu X. Ninaruhusiwa kwa sababu ninamtaka mimi ya.
Ambaye unamtaka wewe sio?
Hiyo ndo demokrasia. Kwamba ulazimishi kwamba unamchagua mtu fulani, unaenda mwenyewe kwa utashi wako, kwa kumuelewa yule mtu unamchagua, na namna ambavyo anaweza kuja kukusaidia kwenye jamii.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na wakati huo hali ikoje? Nakazungumzia haswa katika maandalizi katika kuelekea uchaguzi huu, hali ikoje katika maandalizi yenu nyie kama serikali, kwa sababu kuna bajeti ambazo zinatumika katika kuendesha uchaguzi huo. Nazungumzia masuala mambo mbalimbali, hasa pia kwa makarani, nazungumzia hasa makarani wasimamizi hawa, nadhani wanalipwa, si ndio?
Kwanza nisaishe, mimi sio serikali kwa ujumla, na tunapozungumzia uchaguzi moja kwa moja tunazungumzia INEC ambao ni Tume Huru ya Uchaguzi, ambao wamejiandaa vizuri kwamba wamekuwa kwanza na lile zoezi la kuboresha taarifa za mpiga kura ambao limefanyika mara mbili, na Watanzania wengi wamejiandikisha.
Sawa sawa. Ya uchaguzi ambayo inaratibu.
Wale wengine ambao walikuwa hawajafikisha miaka 18 wakati zoezi linafanyika, wameboresha taarifa zao, na wengine wameingizwa wapiga kura wapya. Na kwa bahati nzuri, miongoni mwa watu ambao wameshiriki kwenye vikao mbalimbali vya Tume Huru ya Uchaguzi na mimi nikiwemo katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo zoezi la kuboresha lilienda vizuri, na sasa hivi sasa tuko kwenye zoezi lenyewe kuelekea Oktoba 29 kwenye kupiga kura ya uchaguzi wenyewe.
Uchaguzi.
Ya maandalizi yako vizuri, na kikubwa tu labda ni kuhamasisha wananchi wajitokeze tarehe 29 Oktoba kwa ajili ya kupiga kura kumchagua rais, wabunge pamoja na madiwani.
Sawa sawa. Na wakati huo ni mambo gani ya kuzingatia hasa kwa wapiga kura pia pamoja na makarani ama wasimamizi wa vituo vya wapiga kura? Ni mambo gani ambayo wanatakiwa wazingatie?
Kwanza wapiga kura ambao wamekwisha kuandikishwa, cha kwanza wanatakiwa kutunza sana kadi zao za mpiga kura, kwa sababu Hautaruhusiwa kupiga kura kama hauna kitambulisho.